Muonekano huu wa Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah Dangote umeonekana kuwavutia watu wengi sana, especially mashabiki wa Zari the Boss Lady pamoja na mashabiki wa Tiffah Dangote, ikiwemo wewe hapo. Naamini muonekano huu unakuvutia sana. Sasa Hot Chamber tumeona it's not a big deal tukishare na wewe, na wewe pia ukaweza kutazama vizuri ukawa na ya kwako, na mengi ambayo pia yameongelewa utayasikiliza hapa hapa Hot Chamber na kuyatazama kwa uzuri kabisa. Huu mwezi bana, wish pia kama ningekuwa ninazungumzia vitu vizuri sana, vitu vya kupendana kama hivi, vya kupendezeana hivi ambavyo mashabiki mnapenda na nini, tupunguze kidogo kunangana we nanga bana, tusifike huko. Yani this time natamani kuona vitu vizuri kama hivi. Nimeona watu wanaisifia sana, siku tuonekane da Hot Chamber, mbona hivyo yani? Ina maana Zari hana mazuri. Mazuri ni haya hapa leo ambayo tumeyasogeza kwako. So kama uko fresh, Bint Gadi wanaita hivyo, unaweza kuniandikia ujumbe tu kupitia place ya maoni sasa hivi hapa, tukaenda sawa tena baby now mda leo nimeenjoy kinoma noma. Kwa mara ya kwanza maybe nimeona Zari akizungumziwa kwenye mazuri, maana yake Zari naye da oya, mnatuambia hivyo kila siku kwamba ninyi mnatusogezea mabaya tu. Sasa hii kwa sababu imependwa na watu wengi, nimepita kwenye kurasa ya Zari pale, iko na comment karibia buku na ushenzi hivi 1000 na upuzi ambazo zimependa hii kitu. Wengi wamependa hii lifestyle ya Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah Dangote. Sema nimegundua kitu hapa, Diamond Platnumz pia ajipange, yani very soon pata mkwe. Hii ni habari mbaya sana inakuaga kwa kina baba. Ukianza kuona vijana wanaleta unyapiaji. Vijana wengi sana naona sasa hivi vijana huenda tayari mnazama kwenye DM ya Tiffah Dangote. Sasa mimi nawaza tu kwa kijana ambaye wanachukua ile confidence ya kuzama kwenye DM ya Tiffah Dangote kutupa swagi swagi. Alafu unadhani kweli hiyo akaunti ya Tiffah inaendeshwa na Tiffah kweli? Ukijibiwa basi umejibiwa na Zari the Boss Lady. Ayeye. Bana, Tiffah Dangote bado ni mtoto mdogo sana. Sema hizi ni jokes baadhi ambazo nakutana nazo kwenye comments, baadhi ya wadau wakisema Diamond Platnumz, kama ulivyotutendea dada zetu mtaani, jipange bro. Unajua Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao list yake ni ndefu kidogo. List yake ni ndefu sana, ni sio kidogo tu. Kwenye swala zima la Totos, da bro yuko na listi. Yaani kwa haraka haraka tu hapo kichapa listi ya haraka ile yenye ushahidi wa kutosha. Yaani sasa hii nakupa ni listi ambayo ina ushahidi wa kutosha. Ili nikujuze kwa nini watu wanamwambia ajipange pia na yeye. Hii listi yenye ushahidi ambayo hata wewe nikizungumza unasema bro kweli hiyo ni, yaani naweza nikakutafutia top 5 ya haraka yenye ushahidi. Wa kwanza atakuwa ni Wema Sepetu, wa pili atakuwa ni Zuchu, wa tatu atakuwa ni Tanasha Donna, wa nne atakuwa ni Zari the Boss Lady, wa tano atakuwa ni Hamisa Mobetto. Yaani hapo hata sijapepesa macho. Ni ile tu limenijia mdomoni nimepita nalo. Hata ukiniambia nikupe top 20 za Diamond Platnumz, yaani mimi nafumba macho afu na chapa chap tu. Mwanetu yuko vyede. Wakati huo pia ukikaa na washikaji baadhi wanakuambia da ni mbaya sana mwanaume, toka umezaliwa unakuwa na list ya umetembea na wanawake hata 6 5, watatu labda, inakuwa mbaya hii. Juzi nimekutana na mshikaji bwana, anasema tangu azaliwe ametembea na wanawake wawili tu, kwa maana ya mmoja alikuwa mchumba wake, waliachana, alikuwa anataka kumuoa, na huyu mkewe aliyemuoa sasa hivi ndio mwanamke wa pili. Hii dunia hii, kumbe kuna viumbe kama hivi vipo bana. Haya yalimshinda hata mwa fulani bwana. Hivyo bana, vitu vinakwenda hivyo. So Zari the Boss Lady kwenye Instagram account leo ni maua tu, watu wakisema hii ndio lifestyle ya mama na mtoto ambayo sisi tunaipenda. Lakini wengi wanasema pia kwamba Tiffah Dangote miezi kadhaa ya usoni huko sio muda mrefu, yani mwakani. Hebu unawaza tu kwa sauti, unajua Tiffah anakuwa sana. Kwa mfano tukimaliza mwaka huu hapa, then tukamaliza mwaka 2025, 2024 tu inatosha, na 5 ile na 6 ile na 6 ile. Sikumbuki Tiffah Dangote mpaka sasa hivi atakuwa na umri wa miaka mingapi. And I don't know, sikumbuki, lakini 2026, wewe 2026 na 7. Mwenyezi Mungu atupe uhai tugumiane kwenye hiyo miaka bandugu. Naamini kwamba tutapendana.
Asa mimi nafikiri nikisign out video hapa hakuna baya bana. Nikisign out video hapa hakuna baya kabisa. Yako mengi ambayo mimi tunaweza tukashare after few minutes nikirudi hapa hapo mjengoni tukawa tunazungumza mambo mengi sana. Sasa hivi na sign out, ila baada ya muda mchache nitarudi tuendelee kuzungumza lugha moya, lugha ya Hot Chamber. Ombea kidogo raha mingi. See you next time.